Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kipimo tosha cha kuonyesha sisi Simba sio saizi yao.
Saizi yao. Wanaume hapa Tanzania ni nani na nani?
Acha tuendelee. Yes. Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Ushindi wa leo na jambo gani la kuzungumza?
Ushindi wa leo sisi katika kushinda mechi kama hizi ndogo ndogo, sisi tunapanga kikosi ambacho cha kawaida kuwapa wachezaji morali na kuweza kutengeneza uzoefu kwenye ligi hii. Kweli wachezaji wameingia leo, watu wote walikuwa wanapiga pasi. Piga pasi vizuri, mpira wetu kama kawaida biriani, lakini tumebadilisha sasa hivi tunapiga mpira biriani alafu nyama utafuti. Ukimega tonge nyama inadondoka kwenye shimo. Kwa hiyo ina maana hii kawaida, na leo tumekuja hapa, haya yalikuwa matayasari tu. Dua kamili tupo kwenye ligi. Kwa hiyo ina maana tukiangalia sisi tupo tumeweka nani, akili yetu tumeweka kwenye ligi. Kwenye ligi sisi tunasema utopolo waluke tutawakamata tu karibuni, waache walalame na kila kitu, lakini hii karibuni tutawakamata. Tuna vipolo vyetu vitatu, yani wametuzidi mechi tatu, lakini tutaanza kupunguza kidogo kidogo. Sisi akili yetu tumeweka kimataifa, na kwenye kimataifa labda tuambie tu utopolo walikuja na kanzu zao, sema wangewahi kutoka wamechelewa, zile kanzu tungezikata magotini alafu tukawaita tablighi, yani watu wenye siasa kali ile. Tungewaita hivyo. Wamewahi kutoka. Sisi akili yetu iko kwenye ligi, na kuahidi kwenye ligi sisi tutaongoza kundi, lakini na Al Ahly akifanya mchezo anaweza asiende, kama AC Vita atajitahidi, kama mechi watakayokutana mbili, kwa sababu watapiga dabali, wataenda kule watapiga huku. AC Vita akifanya vizuri, basi Al Ahly anaweza mechi ya mwisho akasema bwana tunafanyaje, anaweza kutaka kukaa kitako na sisi ambayo waloona timu ndogo Simba, wakae kitako, bwana tunafanyaje, ndugu zenu tu, ndugu zenu ndo tushavuka nguo. Kwa hiyo sisi hatuna shida, maisha yetu sisi yapo kwenye kimataifa kwanza. Tukishamaliza huko tunakuja kwenye ligi huku kusakafia.
Baada ya ushindi wa leo, unadhani kuelekea msimu huu hapa, mashabiki wa Simba wengi wanatarajia kupata kombe la VPL pamoja na hili la FA. Unadhani Utopolo au Yanga mnavyoita nyinyi wana nafasi gani kuchukua ubingwa katika makombe haya mawili?
Tutawaangalia hata mechi ya kesho kutwa, kesho sijui kesho kutwa, utawaona ushindi wao utakavyokuwa watabu. Yaani timu ya Yanga hawana timu, wajipange tu msimu mwingine. Ina maana sasa hivi wanavyokuwa ubishi na nini, tumeona mechi ya Mtibwa hapa, vurugu chungu mzima mara nini nini ili wapate ushindi. Lakini sisi tunasema kwa kocha huyu tulionayo Gomez, sisi haya makombe yote tutabeba, kwa sababu kocha huyu hana ngoma za kukanga, ngoma zake za kushindia. Ikiwa mvua italia, ikiwa jua italia. Maana kama ya kukanga jiko watu wakiliiba haiwezi kulia kwa sababu moto hakuna. Kwa hiyo ina maana kwenye kocha huyu kila kitu tutachukua. Tunaangalia CV zake. Tokea amechukua timu, unaona kimataifa kule. Kwenye ligi tumepiga mechi zote mbili. Tumecheza mechi mbili kwenye ligi, tumemfunga Biashara, tumekuja kumfunga na Dodoma. Lakini kimataifa umeona tulichoonyesha. Mabingwa watatu wa dunia amekuja amekufa vizuri hapa. Nasikia huko wanatangaza sijui labda kocha ataondolewa na nini, lakini akae ajue kacheza na mkubwa. Umeona? Na Simba hii unayoiona tutacheza fainali. Tutacheza fainali kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Kwa sababu unavyoona timu zote zinaonekana dhaifu. Simba anaongoza sasa hivi ana pointi 6. Tukiwaangalia wale wengine wote wanaanzia 4 kuja chini. Ina maana wanapambana lakini shughuli hakuna. Umeona? TP Mazembe, timu kubwa ambayo inayoaminika, ana pointi 2. Kacheza mechi zake zote mbili amedraw. Sasa haya niambie, huyu mwenye pointi 2 nikimkamata mimi kwa Mkapa, ambayo kwa Mkapa hapa sie tunasemaga kuisa mie na kubuja kitali. Yaani ukija na nguo unaondoka uchi. Sina mtia 8 hapa. Kwake naenda kumalizia shughuli, nimeimaliza mechi. Sasa nimemkuta robo finali au nusu, namfanya nini? Kwa hiyo ina maana Simba hii utopolo tunawaambia wakae hivyo hivyo. Umeona Mzalamu Kalonga. Umeona Kobwina umoto, midevu yokokwa. Wapulize moto huku midevu inaungua. Mzee wa utopolo midevu yake ina rangi, ile sio rangi, ameungua yule. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Kombe la klabu bingwa sisi tutacheza fainali.
Na hii ligi sisi tutachukua ubingwa wakati tuna mechi tatu mkononi.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanasema, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wameanza kumkataa Perfect Chikwende, lakini leo Chikwende amefunga goli. Unadhani walikuwa sahihi kumkataa Chikwende?
Hao mashabiki itakuwa mashabiki wa maandazi, kwa sababu mpira lazima mchezaji kidogo umpe muda. Kuna mchezaji anaweza kuwa umpi muda, lakini kuna mchezaji mwingine umpe muda. Ukimwangalia mchezaji dribbling yake, ukimwangalia anavyochukua mpira, anavyowakusanya watu, kama una akili timamu huwezi kusema Chikwende hafai. Chikwende atakuja kuwa mtu kweli kweli. Hata kwenye mstari wa mbele wa utopolo huwezi kumfananisha na Chikwende hivi sasa hivi alivyo. Sasa hiyo baadaye atakapokuwa ka improve zaidi.
Asante sana.
Asante kaka.
Nashukuru.
Asi kipindi cha kwanza mlikuwa mkipiga makelele sana, akipewa nafasi haoneshi kiwango. Leo umeonaje?
Kwa kweli ni nafikiri kocha amefanya kitu kizuri sana, na kama unavyojua kwamba tuna mechi nyingi na wachezaji wanacheza wanachoka. Kwa hiyo kwa leo kupata nafasi wachezaji wetu ambao wapate nafasi ni big issue, yani ni issue nzuri sana na nafikiri ni vizuri sana. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwaona wamecheza na tumepata ushindi wa goli 3. Tumemwona Ajibu leo ameperform vizuri na ameweza kupata magoli 2. Kwa hiyo tumefurahia na kwa kweli tunaomba kocha aendelee kufanya rotation kama hii hapa kwenye michezo kama hii hapa, na wale ambao hawapati nafasi ya kucheza awe anawapa nafasi ili waendelee kulinda viwango vyao.
Pengine mashabiki leo walitamani kumuona Beno David Kakolanya na kucheza. Huoni kwamba kiwango chake kitazidi kuporomoka?
Kama unavyojua kwamba kocha ndo anakaa na wachezaji, yeye ndo anajua wachezaji wake na anajua kwa nini leo hajaanza Beno, kaanza Manula. Kwa hiyo nafikiri tumwachie kocha kazi yake, na ile ndo kazi yake na ndo professional yake. Kwa hiyo amefanya kazi yake inavyotakiwa, sisi hatuwezi kujua kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji. So mimi naona ni sawa alivyofanya.
Kimaliza hapo, kuna bado mechi za kimataifa zipo. Mnaenda kucheza na El Merreikh ambaye amepoteza mechi zote mbili. Amuoni mchezo utakuwa mgumu sana Sudan?
Kwa kwetu sisi kila mechi kwetu ni kupambana. Sisi tunahitaji pointi 3, sisi tunahitaji kufika robo finali. Tunataka tuendelee kwenda mbele. Kwa hiyo tutaenda kupambana. Nafikiri hakuna, yani kama unavyojua kwamba Simba kwa msimu huu hapa tumejipanga kikamilifu kwamba hao El Merreikh na sisi tuwapige nje ndani, kwa sababu tunawaweza. Kama tumeweza kumpiga Al Ahly, El Merreikh kitu gani? Tunaweza tukampiga kwao na hapa tukaja tukampiga. Na kwa kweli sisi sasa hivi tumejipanga sana na kikosi chetu kipo vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba tukienda kule tutaenda kucheza vizuri ili tuweze kufanikiwa.
Neno la mwisho naambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba siku zote mimi nawaambia waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuipenda timu yao, waendelee kuwasupport wachezaji wao wote wanapokuwa wanapata nafasi, kwa sababu timu yetu ina kikosi kipana na tuendelee tu kuisupport na tutafanya vizuri na tutafika mbali.
Asante sana.
Asante.
Unaitwa nani na hongera kwa ushindi?
Mimi naitwa Salumu Mkumba au Mzee Mkumba bin maarufu wa tawi la Vuvuzela Kariakoo.
Ushindi wa leo na jambo gani la kuzungumza?
Ushindi wa leo ni mwanzo wa maendelezo ya ushindi wetu, kwamba tumezoea kushinda na nina imani tutaendelea kushinda, na hususan katika mashindano haya ambayo yanaashiria kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa moja kwa moja, na imani kabisa ushindi kwetu ni muhimu na lazima tushinde.
Mlikuwa mkimuulizia sana Jonas Mkude, leo mmeweza kumuona. Kiwango chake mmekionaje?
Kiwango chake kinaridhisha. Unajua Jonas ana mpira wa asili ila kuna matatizo tu madogo madogo. Alhamdulillah, kwa sababu kama binadamu nadhani atajirekebisha kama mwenyewe alivyotuomba radhi washabiki wake, wapenzi wake, na imani atarudi kwenye mfumo.
Asilimia kubwa kikosi cha leo ni wazawa. Umeonaje kiwango cha wazawa jinsi walivyocheza? Wanaweza baadaye tukaiona Simba ikibebwa sana na wazawa tofauti na kina Miquissone Chama.
Nadhani wanajifunza kutokana na wageni, uwepo wa wageni wenyeji tunajifunza. Wachezaji wetu nashukuru wanajifunza, wanajiamini, hata ukimpa pasi huoni kubabaika. Kwa hiyo huo ni mwanzo na ni muendelezo. Kwa hiyo wachezaji wetu na imani hapo baadaye wachezaji wengi sana wataperform ili kutuwakilisha nchi. Wengi watakuwa wachezaji wa ndani na wa nje tutakuwa tunaongezea kidogo kidogo.
Umeshinda, mmetoka kushinda katika Champions League, mmeshinda FA, kuna safari pia kwenye ligi. Unaonaje pia kwenye ligi?
Kwenye ligi azma yetu lazima tuchukue ubingwa tena mfululizo, kama msemaji wetu anavyosema, miaka 10 lazima tuchukue ubingwa, na nina imani, sina shaka hawa wanaokwenda kwa baskeli ya miti acha waende, lakini mradi tu tukifika tambalale au kwenye mwinuko sisi tutapaa kama kawaida yetu.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.